Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa yenye furaha na itakuwa ni somo la 11. Tutazungumza walioharamishwa kuolewa kwa muda tu, na hii itakuwa ni sehemu ya tatu. Tulizungumza nyuma kwamba zawjatul ghair, kwanza ni mke wa watu, mke aliolewa haifai tena kumuoa mpaka aachwe akaeda na mengineyo. Halafu tukazungumza jana alioachwa talaka tatu, huwezi tena kumuoa mpaka amalize ida yake, ndio unaweza kumuoa. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza sehemu yetu ya tatu, mwanamke ambaye ameharamishwa kuolewa kwa muda ni mwanamke ambaye unayemkushanya katika orodha ya wake zako, yani mke wa pili au mke wa tatu, wakawa ni mahram, yani wakawa wote ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa an tajma'u, na vile vile ni haramu kukushanya baina al-ukhtaini, baina ndugu wawili. Tutafafanua zaidi ndugu wawili wa kusudia hapa ni kina nani na nani. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka ni haramu hiyo mwanamme an yajmaa fi ismatihi, kukushanya katika isma yake, katika ndoa yake, kukushanya baina ya mwanamke yani mkewe, halafu akamuoa ukhtaha, kisha akamuoa ndugu yake au dada yake. Fala yahilu lahu, si halali kufanya hivyo, akamuoa dada wa ndugu yake. Ni sawa ikiwa ni dada wa alula baqiyatan indahu, dada ya kwanza yuko naye, yani mke wa kwanza yuko naye, au ameshamuacha na eda yake haikumaliza, hii itakuwa ni haifai. Lakini kama atamuacha wa kwanza kisha eda yake ikamalizika, fala yuhramu alayhi, hatoharamishiwa juu yake an yatazawaja al-ukhta athaniya au athaniya, kwenda kumuoa yule ndugu wa pili, ikiwa dada yake au ndugu yake, kwa sababu kilichokatazwa ni aljamu bainahuma. Kilichokatazwa hapa ni kuwakushanya ndugu pamoja katika ndoa hiyo, na hivyo ndivyo ilivyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile ni haramu kukushanya baina ya ndugu wawili kwa namna hii, kukushanya baina mwanamke kisha ukaenda kwa muoa shangazi yake, yani ndugu wa baba yake, au ukakushanya mwanamke kisha ukaenda kwa muoa khalti yake, yani ndugu wa mama yake, au ukakushanya mwanamke ukaenda kwa muoa baadaye binti akhiha, mtoto wa kaka yake. Vile vile ukamuoa mwanamke kisha baadaye ukaenda kumuoa mwanamke mwingine binti ukhtiha, mtoto wa dada yake, kwa sababu yote ila ni moja inayopelekea kwamba hawa ni ndugu na ni family, na haiwezekani ukakushanya ndugu halafu ukaenda kumuoa mtoto wa kaka yake. Atamwita vipi? Itakuwa vipi tena karaba? Kwa hivyo itakuwa ni haramu. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yajma'u au la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha wala baina almar'ati wa khalatiha, hawezi kukushanywa wakawa ni pamoja katika ndoa baina mwanamke kisha ukaenda ukamuolea Au ukamuoa shangazi yake, au baina mwanamke ukaenda kumuoa halo yake. Hii itakuwa haifai na ni haramu. Kwa hivyo, ala kuli hal, ndugu zangu Waislamu, kilichokusudiwa hapa kukushanya ndugu wawili, ikiwa ni halisa au ndugu kwa maana kwamba na halo yake au shangazi yake au mtoto kaka yake au mtoto wa dada yake. Wallahu a'lamu wa ahkam.